Ni cha ajabu kabisa.
Luar biasa sama sekali.
And you have seen
Na mmeona
Dan kamu terlihat
that the Lord
bahwa Tuhan
ya kwamba Bwana
is visiting the church at this hour.
analitembelea kanisa kwa wakati huu.
sedang melawat gereja pada jam ini.
And so whenever the Lord brings repentance and holiness,
Jadi kapanpun Tuhan membawakan pertobatan dan kekudusan,
Hivyo wakati wowote Bwana anapoleta toba na utakatifu,
that normally becomes a watershed moment in the church.
huo unafanyika wakati mkuu kabisa kwenye kanisa.
itu biasanya menjadi satu momen yang
You see, we are stranded here. We don't know which cripples to show. We have a lot of them.
Unaona kwamba tuna utata hapa, hatujui ni kiwete yupi tu wa kuonyesha, tuna wengi kabisa.
kami memiliki banyak orang lumpuh di sini, kita terlalu banyak dari mereka.
And yet each cripple, each of them is a complete story, a complete testimony of the power of the cross and the blood of Jesus.
Na ilhali kila kiwete, kila mmoja wao ni hadithi kamilifu kabisa ya damu na nguvu za Yesu.
Dan namun setiap kisah dari setiap orang lumpuh itulah mengenai kuasa darah Yesus.
Each of them is a complete reason enough
Itulah satu kisah lengkap mengenai
Kila mmoja wao ni sababu tosha kabisa
for Jesus to have gone to the cross.
kuasa darah Yesus.
kwa Yesu kwenda msalabani.
Itu adalah satu kisah lengkap untuk Yesus pergi ke kayu
They testify of the
Inathibitisha
salib untuk mereka menyaksikan
power of the blood of the Lamb of God.
kuhusu nguvu za damu ya Yesu ya mwanakondoo wa Mungu.
kuasa darah anak domba Allah.
And that's why
Dan telah mengapa
Na ndiyo sababu
it's always important to repent
adalah selalu penting untuk bertobat
kila wakati ni muhimu kutubu.
whenever the Lord calls upon nations to repent.
ketika kapanpun Tuhan memanggil para bangsa-bangsa untuk bertobat.
Wakati wowote Bwana anapoyaitia mataifa yatubu.
And another message that comes through very clearly
Pesan yang lain datang melaluinya juga sangat jelas
Na ujumbe mwingine ambao unajitokeza kwa wazi kabisa
is that the latter anointing of the Lord is here.
ni ya kwamba upako wa nyakati za mwisho wa Bwana uko hapa.
bahwa urapan akhir Tuhan ada di sini.
The anointing that prepares the way,
Upako ambao unaandaa njia,
Urapan yang mempersiapkan jalan,
the glorious way,
njia ya utukufu
jalan yang mulia bagi
for the glorious coming of the Messiah.
kwa ajili ya kuja kwa utukufu kwa Masia.
kedatangan mulia Mesias.
And then
Dan kemudian
Halafu
we see in the visitation that took place yesterday here,
kita melihat pada lawatan yang terjadi di
tuona kwenye mtembeleo uliotendeka hapo jana hapa,
when the Lord sent his archangel
sini kemarin, Tuhan telah mengirimkan penghulu
wakati Bwana alipomtuma malaika wake mkuu
in that tremendous vision to speak with me.
malaikatnya
kwenye maono haya ajabu kuzungumza na manabii wa Bwana,
dengan penglihatan yang luar biasa. Dia berbicara padaku
And he says,
na anasema
dan dia berkata,
coming to destroy the house.
akija kuharibu nyumba.
datang untuk menghancurkan rumah.
You can see that even though
Mnaweza kuona ya kwamba hata ingawaje
Kamu bisa melihat walaupun
he was announcing to me to come and announce to you
alikuwa ananitangazia nije kuwatangazia
dia mengumumkan padaku untuk mengumumkan kepadamu
that the Antichrist is coming.
bahwa Antikristus akan datang,
ya kwamba mpinga Kristo anakuja, iweni waangalifu sasa,
Be careful now, prepare.
berhati-hatilah sekarang, persiapan.
jiandaeni.
But you can see that there is a concealed announcement there.
Namun kamu melihat ada pengumuman yang disembunyikan di sana.
Lakini mnaweza kuona ya kwamba kunalo tangazo lililofiche pale,
There is an announcement that is concealed there
Ada pengumuman yang disembunyikan di sana
kunalo tangazo ambalo ni fiche pale,
that he came to announce
ya kwamba alikuja kutangaza
bahwa dia datang untuk mengumumkan
that the Messiah is coming.
bahwa Mesias akan datang.
ya kwamba Masia anakuja,
He is coming to take the glorious church.
anakuja kulichukua kanisa la utukufu.
Dia datang untuk mengambil gereja mulia.
And so that makes this time a very sensitive time in the history of the church.
Jadi waktu berikutnya adalah menjadi waktu yang sangat sensitif bagi sejarah gereja.
Hivyo hiyo yafanya wakati huu kuwa wakati ulionyeti kabisa katika historia ya kanisa,
A moment when you cannot take your salvation for granted.
wakati ambapo hauwezi kuchukulia wokovu wako kimzaha,
Momen di mana kamu tidak mau mengambil keselamatanmu acu acu.
You cannot consider it a group action, our church, our group,
hauwezi kuichukulia kitu cha kikundi, kanisa letu,
Kamu tidak bisa melihatnya sebagai tindakan sebagai satu kelompok kami,
our nation, our country.
kikundi chetu, taifa letu, nchi yetu.
gereja kamu, sebagai bangsa kamu.
You have now to work on your salvation in fear and trembling
Kamu sekarang harus menjalankan keselamatanmu dalam takut dan gentar
Sasa lazima ufanye kazi wokovu wako katika hofu na kutetemeka
and prepare
dan persiapan
na kujiandaa kukutana na
to meet your Savior.
untuk berjumpa dengan juru selamatmu.
Mwokozi wako.
So, blessed people,
Hivyo watu wabarikiwa.
Jadi orang-orang diberkati.
it is about, it's coming to quarter to five
Inaelekea robo kufika saa 11
Ini sekarang hampir seperempat jam 5
in the morning East African time.
asubuhi majira ya Afrika Mashariki.
di pagi hari di waktu Afrika Timur.
We want to present about 5 cases here, visitations,
Tunataka kuwasilisha yapata mitembeleo mitano hapa,
Dia ingin menghadirkan di sini 5 kasus di sini, dan kemudian
and then we will close it.
halafu tutaifunga.
kami akan menutupnya.
We're going to begin with the instant visitation, the sudden visitation that I announced on radio earlier.
Tunaenda kuanza na mtembeleo wa ghafla ambao manabii wa Bwana walitangaza kwenye masafa ya redio mapema.
Aku akan mulai dengan kunjungan instan yang aku telah umumkan di radio lebih awal.
I came live on Jesus is Lord Radio,
Manabii wa Bwana walikuja moja kwa moja kwenye redio ya Yesu ni Bwana,
Aku datang langsung di Jesus is Lord Radio,
our global platform, jesusislordradio.info,
katika redio yetu ya ulimwengu wote mzima, redio ya Yesu ni Bwana.info,
platform global kami jesusislordradio.info,
And I announced
na nikatangaza
dan aku mengumumkan
that I have already seen the meeting in Nakuru,
bahwa aku telah melihat pertemuan di Nakuru.
ya kwamba tayari nimeuona mkutano wa Nakuru, hiyo
that Menengai 1.
Itu adalah Menengai 1.
Menengai ya kwanza.
And in that tremendous visitation of the Lord,
Dan dalam kunjungan luar biasa dari Tuhan itu,
Na katika mtembeleo huo wa ajabu wa Bwana,
apart from telling me that I would command heaven to open and rain would come,
kando na kuwaambia manabii wa Bwana ya kwamba wataamrisha mbingu kufunguka na kunyesha mvua,
selain dari perintah aku memerintahkan langit terbuka dan hujan turun,
which is essentially in its own accord a very powerful visitation upon the face of the earth.
ambayo kwa njia yake tu ni mtembeleo wenye nguvu kabisa juu ya uso wa dunia.
yang mana sesungguhnya itu adalah pada dirinya sendiri adalah suatu lawatan yang luar biasa pada muka bumi.
You don't see it in the New Testament
Hauioni katika Agano Jipya
Kamu tidak melihat itu di Perjanjian Baru sampai
until now.
hadi sasa hivi.
sekarang.
But apart from that,
Lakini kando na hiyo
Namun selain dari itu, yang aku
which I announced earlier also,
ambayo manabii wa Bwana walitangaza mapema pia,
telah umumkan lebih awal juga,
then also,
halafu pia
maka kemudian juga
I came and announced An instant visitation.
Aku datang dan mengumumkan kunjungan yang instan.
Nilikuja nikatangaza mtembeleo wa ghafla,
That in the meeting, as we do the meeting, there will be a sudden visitation.
Bahwa dalam pertemuan itu, di tengah pertemuan itu ada kunjungan yang tiba-tiba.
ya kwamba katika mkutano huo, wakati mkutano utakapokuwa unaendelea, kutakuwepo na mtembeleo wa kighafla.
And he said it would come, that visitation would come and sweep the meeting.
Na manabii wa Bwana wakasema kwamba mtembeleo huo utakuja na kufagia kabisa mkutano.
Dan lawatan itu akan datang dan menyapu pertemuan itu.
But also,
Namun juga
Lakini pia
he showed me the fire of Elijah would descend over the meeting.
Bwana aliwaonyesha manabii wa Bwana ya kwamba moto wa Eliya utashuka juu ya mkutano.
dia menunjukkan padaku bahwa api Elia akan turun ke tempat pertemuan itu.
What people don't understand
Apa yang orang-orang tidak mengerti,
Kile ambacho watu hawaelewi
is that I saw the angel of the Lord coming,
ni ya kwamba nilimuona malaika wa Bwana akija
bahwa aku melihat malaikat Tuhan datang,
totally white, glorious,
akiwa mweupe mwenye utukufu
penuh kemuliaan putih
coming
kabisa,
total,
flying from heaven.
akija akipaa toka mbinguni.
datang terbang dari surga,
And it's amazing to see them having their wings.
Na yashangaza kabisa kuwaona wakiwa na mabawa yao.
dan sangat menakjubkan melihat mereka memiliki sayap mereka,
And he was holding the trumpet with his two hands like this.
dan dia memegang sangkakala dengan dua tangannya seperti ini,
Na alikuwa ameshika tarumbeta na mikono yake miwili namna hii,
But the wings were flying
namun sayapnya sedang terbang
nayo mabawa yalikuwa yanaruka
as he was descending
selagi dia turun.
wakati alikuwa anashuka
to come to this fire here.
Jadi datang dalam api seperti ini.
kuja katika moto huu hapa.
So it's a tremendous time in the history of the church.
Hivyo ni wakati wa ajabu katika historia ya kanisa.
Jadi ini adalah waktu yang luar biasa dalam sejarah gereja.
And I saw him coming in, flying in, into that fire.
Na nilimuona akija akipaa katika moto huo.
Dan aku melihat dia datang turun dalam api itu.
So these are the visitations that are marked this time.
Ini adalah lawatan yang menandai waktu ini.
Hivyo basi hizi ndizo mitembeleo ambazo zimetia alama wakati huu.
But let us go right away without wasting time, right away into the instant visitation in Nakuru because of time.
Wacha tuende moja kwa moja katika mtembeleo wa ghafla kule Nakuru kwa sababu ya wakati.
Namun mari kita pergi langsung ke lawatan instan itu dalam pertemuan itu. Tanpa buang waktu,
Jesus loves you.
Yesu anawapenda.
Yesus mengasihi engkau.
Thank you.
Terima kasih.
Asanteni.
What I'm seeing is a sign and wonder.
Kile ambacho naona ni ishara na maajabu.
My daughter from New York, come.
Binti wangu toka New York kuja.
See this with your eyes.
Ona hii na macho yako.
See this with your eyes.
Ona hii na macho yako.
This is a sign and wonder.
Hii ni ishara na maajabu.
Come, baby.
Njoo mtoto.
We will rest later.
Tutapumzika baadaye.
Come, baby.
Njoo mtoto.
Come, my daughter.
Njoo binti wangu.
What I'm seeing
Kile ambacho naona
is a sign and wonder of this kind.
ni ishara.
Come, my daughter.
Njoo binti wangu.
What I'm seeing
Kile ambacho naona
is a sign and wonder of this kind.
ni ishara na macho yenu. Simama hapo na uone.
And see what you have been seeing. Stand there and see.
Simama hapo na uone kile ambacho tumekuwa tukiona.
Come, baby, come, baby.
Njoo mtoto.
Ni sawa tu, itakuja.
Ni sawa tu.
First steps. Yes, yes, yes.
Hatua za kwanza.
I told you, I told you.
Na nilimwambia.
Yes. Come, baby, come, come.
Njoo mtoto, njoo mtoto.
First baby steps.
Hatua za kwanza za kitoto.
Come, baby.
Njoo mtoto.
Hey, hey, hey. Those of you who are not seeing,
Wale wenu ambao hamuoni,
what you are seeing is a sign and wonder of this age.
Kile ambacho tunaona ni ishara na maajabu.
Come, lady.
Njoo mtoto.
This is a sign and wonder of our age.
Hii ni ishara na maajabu ya nyakati zetu.
Now you can see when a cripple just gets up.
Sasa mnaweza kuona wakati kiwete tu ameamka.
Come, lady. Baridi, baridi, baridi. Unatetemeka, baridi. Unatetemeka, baridi. He has arrived. Ameingia.
Ameingia.
Keti chini, keti kwanza. Keti chini. Keti chini. Keti chini, keti chini.
Keti chini.
Keti chini, keti, keti kabisa. Keti chini. Keti, keti chini. Keti, keti, keti kwanza. She wants to walk.
Anataka kutembea.
I'm telling her to sit down, but she wants to walk.
Namwambia keti chini, lakini anataka kutembea.
Kuja.
Kuja. Niwaambie mkae nje ya madhabahu leo hii.
One by one, we will enter.
Siku moja tutaingia.
Now you can see.
Sasa mnaweza kuona.
Now you can see.
Sasa unaweza kuona huyu ni nani?
Who is this? Who? Thank you, my daughter. Thank you.
Asante binti wangu, asante, asante.
Thank you. Come. Now you can see.
Njoo. Sasa unaweza kuona
When a cripple has just walked.
wakati kiwete tu ndo ametembea.
Yes, they wanted me to go.
Walitaka mimi niende,
They wanted me to go.
walitaka mimi niende,
And I said,
nami nikasema
why?
kwa nini?
Go where?
Kwenda wapi
When cripples are walking.
wakati ambapo viwete wanatembea?
If you zoom for you, take for a distance. I know you're communicating. Whom did you come to see?
Mlikuja kuona nani?
The Lord.
Bwana.
In Lagos.
Lazima itendeke Lagos.
I just need a strong team to organize a serious meeting.
Nahitaji tu kikundi cha watu wenye nguvu kupangilia mkutano wa kumaanisha,
And I'm free of charge. I come.
Na mimi ni bure bila malipo, naja tu.
That's why I come. That's why I come.
Ndio sababu nakuja.
I come to you because of this.
Nakuja kwenu kwa sababu ya hii.
And He raised me for all the nations.
Na aliniinua kwa mataifa yote.
So even Kenya, I come to them.
Kwa hivyo hata Kenya nakuja kwao.
So I can come to any nation.
Kwa hivyo naweza kuja kwa taifa lolote.
Revival. Jesus must come. The first steps in their lives.
Hatua za kwanza maishani mwao.
Another cripple there.
Kiwete mwingine huko.
Another cripple there.
Kiwete mwingine.
Miracles are broken.
Miracles are breaking loose.
Miracles are broken loose.
Miujiza imelipuka.
Look at this.
Angalia hii.
Look at this.
Angalia hii.
Pole, pole,
Pole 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 pole.
Pole, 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 pole.
Pole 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 pole.
Until they stabilize.
Hadi wataimarika.
Even baby Lilian
Hata baby Lilian kule French Guiana,
in French Guiana, after the second day she became stable.
baada ya siku ya pili akaimarika.
I need Jesus.
Namhitaji Yesu.
I love Jesus.
Nampenda Yesu.
Archbishop, ketisha huyo mara moja. Yule mama.
Askofu, ketisha mama mara moja.
Ona mwisho, ona mwisho.
Ona mwisho.
Wanakuja.
Wanakuja.
Look at the end.
Angalia huko mwisho.
They are carrying things.
Wanabeba vitu
And they are coming in a hurry.
na wanakuja kwa haraka.
Look at the end.
Angalia huko mwisho.
Look
Angalia hiyo.
Miracles have broken loose.
Miujiza imelipuka.
The miracles of the Bible. Look at this, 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 look at this.
Angalia hii.
Look at that young boy.
Mvulana.
Everything has gone wild.
Kila kitu kimeharibika.
Pole, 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 pole. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Miujiza imelipuka.
The miracles of the Bible. Look at this, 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 look at this.
Miujiza ya Biblia. Angalia hii, angalia hii, angalia hii, angalia hii, angalia hii, angalia hii.
Oh, look at that, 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 look at that.
Angalia hiyo, angalia hiyo, angalia, angalia, angalia hiyo.
You prophesied about, the man of God prophesied that there will be a sudden visitation. This is a sudden visitation.
This is the visitation. Oh, look at that.
Nabii wa Mungu alisema kutakuwa na hiki ndicho Bwana alichosema.
This is what the Lord said. This is what the Lord said.
Hiki ndicho Bwana alichosema.
Look at that.
Angalia hiyo.
Stand up. Stand up. Stand up. Stand up.
The prophet of the Lord, the mightiest prophet, he prophesied that on this day of the meeting,
Nabii mkuu alitoa unabii ya kwamba katika siku hii ya mkutano
Nabi Tuhan telah bernubuat pada hari pertemuan ini
suddenly there will be a sudden
ghafla
akan ada
visitation.
kutakuwa na
There will be a mighty visitation.
lawatan tiba-tiba,
mtembeleo, mkubwa, tunaweza kuona mlipuko wa
We can see an explosion of miracles, an
yaitu
miujiza,
explosion of miracles
ledakan mujizat.
mlipuko wa miujiza.
all around. This is the sudden visitation that the man of God prophesied about.
Alizungumza huu ni mtembeleo ambao nabii wa Mungu alitoa unabii kuhusu
This is the reign of the Spirit. This is the reign of the Spirit that visited us.
mvua ya mtembeleo
It's happening all over, all over, all over.
kote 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 kote.
Distance is no barrier. Distance is no barrier.
Hii
This is the sudden visitation.
ni mtembeleo.
Lord, we thank you that you gave us a mighty prophet. You gave us a mighty prophet. Your prophet, he prophesied that there will be a sudden visitation. He prophesied that the Lord will touch his people, and suddenly we can see God. Hallelujah. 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 Archbishop Mukunda, the powerful man Yes.
Told me, and he said it happened.
Kisha nabii wa Mungu akaniambia, akasema itatendeka.
I walked with many cripples.
Kawa na viwete wengi.
The prophet told me,
Na pia aliniambia
Yes.
I walked with many cripples.
tembea na viwete wengi.
This is what happened on this day. All of a sudden, a sudden visitation.
All of a sudden, all of a sudden, all of a sudden. Hallelujah. Revival!
Uvuvio,
Oh, miracles.
kutakuwa na mavuno ya miujiza.
Yes. And there will be a sudden visitation. Revival! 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 Revival!
Tazama hizo mikongojo,
Look at the crutches in the sudden visitation. Look at the wheelchairs and the crutches.
Lihat pada kursi roda, pada tongkat-tongkat itu.
tazama hizo mikongojo na viti vya walemavu vya magurudumu.
Look at the wheelchairs and the crutches.
Tazama zile viti vya walemavu na mikongojo.
Lihat pada tongkat-tongkat dan kursi-kursi roda itu.
Look at the crutches.
Lihat tongkat-tongkat itu.
Tazama hiyo mikongojo.
Look at the crutches.
Lihat pada tongkat-tongkat itu.
Tazama hiyo mikongojo.
Look at the crutches.
Lihat
Tazama hiyo
Look at that.
pada tongkat-tongkat itu.
mikongojo.
Look at this now.
Tazama hiyo, tazama
Lihat, lihat itu
Look at
hiyo.
sekarang.
what we have right now is very powerful.
Tazama
Look at this now.
Apa yang kami miliki sekarang sangat luar biasa.
kile tulicho sasa hivi ni cha nguvu kabisa.
Look at the crutches and the wheelchairs.
Lihat pada tongkat-tongkat dan kursi roda itu.
Tazama hizo mikongojo na viti vya walemavu vya magurudumu.
It was not possible to receive them at the altar.
Haikuwezekana kuwapokea katika madhabahu.
Adalah tidak mungkin untuk menerima mereka di altar.
Look at the crutches.
Tazama hizo mikongojo.
Lihat pada tongkat-tongkat itu.
Look at the crutches.
Lihat pada tongkat-tongkat itu.
Tazama hizo mikongojo.
I tell you.
Aku beritahu kamu.
Nawaambia,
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 I tell you.
Aku beritahu kamu.
nawaambia.
Look at the crutches. Look at the beautiful meeting.
Tazama hiki,
Put me
Lihat
tazama
live on the screen.
pada tongkat-tongkat itu, lihat pada meeting yang indah itu.
Put me right now on the screen. Hallelujah.
Haleluya.
haleluya.
Look at the crutches
Tazama hizo
Lihat pada tongkat-tongkat itu
and the wheelchairs.
mikongojo na hizo viti vya walemavu vya magurudumu.
dan kursi roda itu.
We could not receive them.
Hatungeweza kuzipokea.
Kami tidak bisa menerima mereka.
That's the overflow.
Hiyo ni katika ufuriko.
Itu ada kelimpahan banyak orang
And he said, fill it to the brim.
Akasema ijaze mpaka
yang mengatakan penuhi sampai pinggiran.
The latter wine,
ifunike.
Anggur akhir,
Divai ya mwisho, upako wa
the latter anointing.
urapan akhir.
mwisho.
Look at the crutches
Lihat pada tongkat-tongkat itu
Tazameni hizo mikongojo
and the wheelchairs.
dan
na viti vya walemavu vya
We could not
kursi roda itu.
magurudumu.
receive them all at the altar. There was no room.
Hatukuweza kuzipokea zote kwenye madhabahu, hakukuwa
Kami tidak bisa menerima mereka semua di altar, tidak ada
Beautiful,
na
tempat.
beautiful revival.
nafasi. Uvuvio wa kupendeza, wa kupendeza.
Kebangunan rohani, kebangunan rohani yang indah.
May the Lord bless you.
Bwana awabariki.
Kiranya Tuhan berkati engkau.
I will see you on Sunday.
Nitawaona Jumapili
Sampai jumpa hari Minggu.
Again, if there are people who have just joined us now
tena. Iwapo kuna watu ambao wameungana pamoja nasi tu sasa
Kembali jika ada orang yang barusan bergabung malam ini,
and you want to receive the Lord now,
na mnataka kumpokea Bwana sasa,
dan jika kamu ingin menerima Tuhan sekarang,
say the following.
sema yafuatayo.
katakan sebagai berikut.
Say, Mighty Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu
Katakan, Tuhan Yesus yang perkasa,
I repent tonight
mkuu, ninatubu
aku bertobat malam ini
and turn away from sin
usiku wa leo na kugeuka kutoka kwa dhambi
dan berpaling dari dosa.
and ask you to enter my heart
na kukuuliza uingie moyoni mwangu
Dan aku minta Engkau masuki hatiku,
and be my Lord
na uwe Bwana wangu
dan jadilah Tuhanku
and my Savior,
na Mwokozi wangu,
dan Juru Selamatku.
and fill me with fire,
na unijaze kwa
Dan penuhi aku dengan api,
the fire of revival,
moto, moto wa uvuvio,
api kebangunan rohani,
and walk me towards the kingdom of God.
na uniongoze kuelekea kwa
dan jalankan aku menuju
In
ufalme wa
kerajaan Allah.
the mighty name of Jesus,
Mungu.
Dalam nama Yesus yang perkasa,
Katika jina kuu la Yesu
I am born again.
aku lahir kembali.
nimeokoka.
See you on Sunday.
Tuonane
Sampai jumpa hari Minggu.
What a mighty note, a high note in which to
Jumapili.
Betapa nada yang
finish.
Ni kiwango cha juu namna gani
tinggi untuk menyelesaikan ini.
See you then on Sunday.
kumaliza.
Sampai jumpa hari Minggu.
Tuonane Jumapili.
Thank you, Toda Shalom.
Terima kasih, Toda Shalom.
Asanteni Toda Shalom.
Hallelujah.
Haleluya. Thank you, Lord.